Kwanza tu niseme kwamba nimefurahi kuona mradi huu unaendelea hivi, na ndio maana nilisema nilikuja hapa mara ya kwanza, sikuja rasmi, lakini nilikuja tu nikapita pita hapa nikaona kazi inaendelea vizuri. Leo nimekuja, maendeleo ni makubwa zaidi. Kumbe siri yake nimegundua kwamba anayesimamia ni mtu mwenye uzoefu mkubwa, amewahi kuwa mkuu wa wilaya, amewahi kuwa mkuu wa mkoa, na sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba pumzike kwa muda, angalau hajabweteka na kukaa vijiweni, ameona sasa nisaidie nchi yangu kwa kushirikiana na mafundi wenzangu tujenge shule ambazo zinaletwa kwenye maeneo yetu na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Gabriel, nakushukuru sana kwa kuonyesha mfano ambao ni mfano mzuri sana kwa sisi wengine ambao tunajifunza kwenye hizi kazi za uongozi. Lakini la pili, tukushukuru kwa kuongoza vizuri wenzako kwenye kazi hii. Mradi huu ni mradi ambao Mheshimiwa Rais ni dream yake ya kuhakikisha kila mkoa angalau anajenga shule nzuri mpya kisasa special kwa ajili ya watoto wa kike. Sasa bilioni 3 ambazo zimeletwa hapa tunatarajia zikamilike, na zinapojengwa na mtu ambaye amekuwa mkuu wa mkoa, tena mkoa huu wa Geita, na ndio msimamizi mkuu wa roko fundi wengine wote, tuna matumaini kwamba kwanza mradi utaisha kwa wakati, lakini pili ubora utakuwa ule ule ambao kila mmoja angeutarajia mradi huu ukamilike kwa kiwango hicho. Na ndio maana nimegundua siri ya eneo hili, kwa nini kuna wanawake wengi pia wameajiriwa. Kumbe roko fundi mwenyewe mkuu anayesimamia ni yule yule ambaye amekuwa mkuu wa mkoa, ambaye anajua falsafa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mimi nachotaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Engineer Gabriel ni ushirikiano wetu kwenye serikali kuendelea kuwatambua mafundi kama nyinyi ambao mna uwezo wa ziada wa kufanya miradi iishe kwa wakati, lakini pia kuifanya ishe kwa ubora zaidi, kuendelea kuwapa kazi. Na wenzangu wako hapa, mkurugenzi wa halmashauri, mainjinia mko hapa, muendelee kuwasupport mainjinia wazuri kama Engineer Gabriel, muendelee kupata kazi nyingine ambazo mtakuwa nazo. Lakini la pili, tukahakikishie kuleta vifaa ambavyo vimepungua. Mkurugenzi ana hela za kutosha, na hata wadau uliowataja, bahati nzuri umewahi kufanya nao kazi, ni watu wema. Jiji mkiwaomba kitu kwa wakati na wakaomba vitu ambavyo vina jamii inavihitaji, wanatoa kwa wakati. Kwa hiyo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshaanza mchakato. Kwa hiyo kazi yangu ni kufuatilia tu pale ambapo DC alishaishia, tuwakumbushe waweze kuleta hizo kokoto, lakini pia kuleta moram itakayotusaidia sasa kuweza kwenda kwa spidi. Kwa mafundi wenzangu pamoja na wafanyakazi ambao ni vibarua, tuombe tu kama nilivyoomba wale wengine, tuhakikishe kwamba mradi huu kwa kweli unafanyika kwa vyema, unafanyika kwa uhakika, tunatoa muda wetu wa kutosha ili tuweze kukamilisha kwa wakati, ili ifikapo mwezi wa kwanza shule hii kwa kweli tungetamani watoto wetu waanze kusoma kwenye shule hii. Na farijika kuona viongozi wa mtaa huu, nimemwona mwenyekiti wa mtaa yuko hapa, mwanamama shupavu kabisa, amependeza na anasimamia kwa karibu, lakini pia mtendaji wa kata na viongozi wote ambao mko hapa wa chama na serikali, tuendelee kushirikiana na viongozi wetu na watendaji, lakini pia tushirikiane na mafundi ili kila mradi uliopangwa tusiwe kikwazo. Sisi tuwe ni sehemu ya kutatua tatizo. Ukiona kuna mradi umekwama, usiwe sehemu ya kwenda kulalamika na kunyosha kidole. Kazi yako kama kiongozi kuamua pale ambapo pamekwama ili mradi uweze kuendelea, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha mradi huu unakamilika.
Kubwa. Sasa kuanzia leo labda sasa watu hakikishie moram zitaingia kwa wakati, tutaweza kumiti deadline ya Januari, Disemba tarehe 30, lakini moram zikichelewa tutachelewa kufanya compactions na mawe, ndio key priority.
Ni moram na nini na mawe ndio key priority kwa sasa hivi.
Lakini pia mkuu, hapa tunahitaji kokoto ndogo ambazo ni very expensive. Wakinunua hawa kwa bei ya hapa Geita na mitambo hiyo ita exhaust sana fedha, lakini kama kwa nafasi yako ukiongea na wadau wetu GGM wakituletea kokoto hapa utaokoa fedha kubwa sana.
Jiji Cubic mita ngapi mtoto?
Hapa kila mahali kuna mradi, kuna majengo tofauti tofauti na mahitaji tofauti, lakini wameshatoa mahitaji yao. Injinia wetu wa hapa tulishampa mahitaji kila jengo na wamekubali kutuletea, kwa sababu column zote hizi hapa kuna column kama 64 na hatuwezi tukaweka kokoto nyingine kwa stability ya hili jengo, na ni jengo kubwa, lina structure zinakwenda ile kazi itakayotakiwa kufanyika.
Okay, vizuri. Ni
Kwa na sisi baada ya hayo tukapokea maelekezo, na maelekezo kupokea hamna kujadili. Tumevunja formwork yote, tunavunja mawe, tunatoa, tunapanga upya. Kwa hiyo kazi hii tunaanza kumimina kesho, ina sehemu tatu. Ina sehemu hii ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini changamoto ya pili, eneo hili linatumia nondo BS 500 16 mm ambazo market hazipatikani. Kwa hiyo kulikuwa kuna kazi ya kuweka order, kusubiri order. Kwa hiyo tumesubiri almost 3 plus month na ni weeks ili hizi nondo zipatikane. Kwa hiyo tumekuwa wavumilivu, Hiyo ni changamoto kubwa ya pili ambayo imechelewesha zaidi majengo haya mawili, utawala pamoja na bwalo. Lakini nyingine pia, ili eneo ni mwamba mtupu, na kwa standard ya kupasua miamba hii upate level zinazotakiwa kupata foundations, roughly budget ni 120 million, bargaining wanakupa 50 million kupasua miamba. Tukakataa, ikabidi tukaingia kama local fundi, tukatumia traditional method kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo tumepasua mwamba na tumeweza kuseti hapa, lakini katika kupasua kwa ajili ya kuweka structure hapa ndio level ya chini kuliko zote. Level ya juu kule tulipanda juu kozi 4 za ziada kutoka zilizopo. Kwa hiyo ikabidi tuupitie mchoro, timu ya wilaya, halmashauri pamoja na mkoa wakaredesign hizi structures. Kwa hiyo jengo hili lilikuwa na structure moja kwa ajili ya kuokoa kwenda juu mno tofali, vifusi pia vingejaa kama tripu za tani 20, tripu 100. It's too much pia kwa project kama hii. Kwa hiyo sasa hivi tutakwenda below half ya material yanayotakiwa, lakini lengo letu ni kumeet deadline ile ile ya tarehe 1 Januari hapa pawe pamekamilika, kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana, mashine tunazo, tunachoona tutafanya usiku tutakifanya. Sasa hivi tulipofikia jengo hili linahitaji moram alina, ila zimeanza kuja tripu mbili, tumepokea tripu mbili jioni hii. Kwa hiyo bado moram, lakini pia tunahitaji mawe. Hatujapokea mawe kwa sababu tayari kuna utaratibu ulikuwa unafanyika, ikiwemo kwa ajili ya kufanya walitaka kufanya kurekebisha maeneo haya ili kile kifusi wakilete hapa kitaokoa fedha, kwa sababu pia hapa kufanya vizuri leveling, kupata maeneo yakae vizuri. Kuna mfano eneo hili kuna madarasa yapo yatajengwa, lakini kuna changarawe kubwa, mawe ambayo hayana, ukiyatoa pale sehemu ya kuyapeleka ni haya sehemu muhimu. Ila bahati mbaya walipata changamoto ya mitambo ya halmashauri, lakini ingekuja ingeweza kuokoa fedha na uhakika wa kumaliza majengo unakuwepo. Lakini kijumla, kwa niaba ya maloko fundi wangu wenzangu hapa sisi huwa tunaisubiri material, sio material inatusubiri. Sisi tumejipanga, tunapokea maelekezo, ushauri kila wakati, viongozi wanatutembelea. Kwa hiyo kama sasa hivi tunasubiri bati kule, tayari tungekuwa tumeshapaka rangi yale madarasa. Madarasa tumemaliza mengi zamani, mengine zaidi ya wiki mbili, mengine wiki moja imepita. Darasa lenye changamoto sana linamalizika kesho kufikia hatua ya kuwekea lenta. Kwa hiyo kazi kubwa zinakwenda. Labda mwisho mkuu cha kusema, sisi maloko fundi tunamshukuru sana Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametupatia fursa. Hapa tunakula, mamalishe wako wengi, kila mtu anawajibika kwa njia zake. Ona hata mradi huu kila mtu anawajibika hapa. Anawajibika, tukitoka basi tunamudu kidogo mahitaji ya kifamilia. Na mradi huu tuna uhakika hapa kila mmoja ni mlinzi. Tumekubaliana tukikutana na mlinzi tunamshughulikia kwanza kitraditional, kimila, kabla ya kufikiwa kwenye vyombo husika. Kwa hiyo hapa hatujakutana na kitu kama simenti imevuka mpaka, lakini tumejipanga kulinda heshima ya nchi, lakini kulinda pia nidhamu ya usimamizi wa miradi ya umma. Kiujumla tuko tunaendelea, tumehamasika. Hizo changamoto tunaamini ni za kawaida, lakini kikubwa tuko tunaendelea kupokea maelekezo, lakini tumejipanga tumalize kazi salama. Lakini mradi ulioko mbele pale ni jengo la utawala. Sasa hivi tunaweka bimu ya juu na kumalizia sehemu ya gorofa lile, na tunataka likamilike mwezi huu.